Siku zote watu huwa waoneshi walikotoka, wanaonesha walikofika.
Yes. Amen.
Na ukimwona alikofika utadhani maisha ni simple.
Yes.
Utatamani kuvaa anavyovaa, kuendesha magari anavyoendesha, lakini alianzia wapi?
Amen. Amina.
Katoka wapi?
Yes.
Ni utajiri tu wa kishirikina ambao nao wenyewe una haso zake. Watu hawalali kitandani, wanalala kwenye ngozi, wanalala chooni, wanaogea mikojo, wana masharti mazito, lakini pamoja na masharti yao wanafanya kazi.
Hapo. Amen. Yes.
Hakuna watu wanaohangaika kama washirikina.
Amen.
Washirikina wanalala makaburini.
Yes.
Wewe mwenyewe kutoka kwako kwenda kuna kapori hapo tu, kwenda barabara ya magari asubuhi, kutoka asubuhi mapema uwezi.
Yes. Kabisa kabisa.
Wenzako wanalala makaburini.
Amen.
Kuna watu ambao wakikuelezea walioyapitia utashangaa sana.
Amina.
Wanazungumza na kijana mmoja, alikuja sema amina ofisini kwangu.
Yes. Amen.
Ushirikina umemzingua.
Yes.
Alikuwa mtu ukiona ni kijana tajiri, lakini alipata utajiri kwa ushirikina.
Amen. Amina.
Sasa madudu yamemgeuka, yanataka kumtafuna.
Yes. Yes.
Akikwambia mambo aliyoyapitia kwa waganga alikoenda, vitu alivyovipitia.
Yes.
Kaenda kwa mganga wa kienyeji, anataka utajiri.
Yes. Yes.
Mganga amemuitisha kwenye chungu, anaona familia yake yote, ndugu zake wote.
Amen. Yes.
Anaona kijijini mama yake anavyofanya kazi, baba yake anavyofanya kazi, wanavyohangaika pale, anafunguliwa kama screen.
Yes.
Anaona. Alafu anaambiwa ukishaingia kwa hapa lazima ufanye jambo, huwezi kutoka. Ukitoka ni wewe ndo unakufa. Sasa imefika mahali alipoona baba yake na mama yake wako pale, anaambiwa achome kisu mmoja wapo afe kwenye chungu pale, kwamba akitoka tu atasikia msiba, na hapo ndio utajiri wake utakapoanza.
Yes.
Akakataa, katoka nje, kagarambuka, mimi siwezi kuua wazazi wangu, siwezi nini. Mganga akamwambia huwezi kuvuka mipaka ya hapa, utakuwa utachanganyikiwa, utakuwa kichaa. Alienda na marafiki zake wengine, wao wakafanya vile, wakatimiza yale masharti, wakaua ndugu zao.
Yes.
Kwenye chungu.
Yes.
Sema amina nzito.
Amen.
Yeye akapewa mtihani, akaambiwa pita huku nyuma ya nyumba, kama hili limekushinda pita nyuma ya nyumba. Akaenda kule nyuma ya nyumba, akaambiwa nenda tu ufate pori mpaka utakapofika, usirudi nyuma.
Amen.
Kuna kitu utakutana nacho, utakachokutana nacho ukile. Akaenda pa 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 pa, akakutana na maiti, kama ni porini hivi.
Yes.
Sasa maiti inatoa funza, anaambiwa anatakiwa ale nyama ya ule maiti.
Yes.
Asema hii umeshindwa, sasa sharti hili la mwisho, usipofanya hivi unakufa. Akaangalia, anataka sasa kugeuka, aseme apite, akimbie, atafute kona huko huko porini mpaka atafute mahali pa kutokea aondoke. Akitafuta kona namna hii anakutana na chatu amefungua mdomo.
Yes.
Ikabidi sasa akubali kula nyama ya maiti.
Yes.
Mwenye funza.
Yes.
Amerudi sasa, akaanza kufanikiwa.
Yes.
Amepata mali.
Yes.
Lakini masharti yake, anatakiwa awe ananyoa kipara tu.
Amen. Yes. Yes.
Wana vipara oye.
Hapaswi kuacha nywele kabisa kwenye kichwa chake.
Yes.
Yaani nywele zikichomoka hivi na tusitumie mashine, wembe.
Yes. Yes.
Sasa mambo ya ajabu sana. Na ndani ya nyumba yake anatakiwa kulala chumbani kwake siku mbili tu.
Yes. Yes.
Siku tatu ni chooni. Unamwona mtu hapo barabarani amestawi hivi, unadhani asema ana raha.
Mm. Yes.
Sasa siku moja ameugua.
Amen.
Kipindi hiki cha makorona korona nini, ameugua.
Yes.
Na ilikuwa ni zamu yake ya kwenda kulala kwenye chumba chooni.
Yes. Yes.
Sasa kwa sababu ya ile hali ya kuugua, akashindwa kutoka chumbani kwenda kulala kwenye choo.
Amen. Yes.
Kuanzia hapo akaanza kujisaidia funza.
Yes.
Kukosea masharti siku moja.
Yes.
Na alikuwa anaumwa. Kwa hiyo akienda chooni ni funza tu, wanatoka wadudu wale wanatembea namna hii. Imefika mahali utumbo mdogo, utumbo mkubwa unaopitisha uchafu umeanza kuoza.
Yes. Yes.
Wameenda hospitali. Sema amina ya radi.
Amen.
Madaktari wanashindwa kuelewa ni kitu gani mtu kujisaidia funza.
Yes.
Wakiangalia tumboni anakula chakula kama kawaida, lakini kujisaidia ni funza funza tu, wazima wazima ndo wanaotoka.
Yes. Yes.
Kurudi kwa ule mganga asema umekosea masharti.
Mm.
Ameenda akamwambia umekosea masharti. Sasa nifanyeje? Akamwambia inatakiwa tena urudie zoezi. Kamtuma katikati ya nani? Ya msitu tena.
Yes.
Asema aende atakutana na mzoga.
Yes.
Ule mzoga tena na wenyewe anatakiwa aule. Alipoenda akakutana na mbwa.
Yes.
Naye ameoza, amekuwa kama uji uji.
Yes.
Kwa hiyo anatakiwa achote ule uji ndio anywe, ndio ile hali inakatika.
Yes.
Anasema kwa sababu ya ile hali akawa amekunywa ule uji wa ule mbwa.
Yes. Yes.
Funza wakaacha kama kutoka, lakini utumbo umebaki umeoza.
Yes. Yes. Yes.
Hospitali wamepima, asema ni kansa.
Amen.
Akarudi kwa mganga, sasa utumbo hivi, asema hamna, mshahara kidogo, kisha utumikia huku kwa muda mrefu, inatakiwa ufe, na hicho ndo kifo chako, kwa sababu ulivunja masharti. Aliporudi, alipokuja kwangu nikamwambia hapa kuna moja, nikikuombea hapa, utajiri wako lazima utachukuliwa na shetani, kwa sababu ndiye aliyekupa kwa masharti haya,
Yes. Amen. Amen. Yes. Amen.
lakini wewe utapona.
Yes.
Sasa mchungaji, heshima yangu imekuwa ni kubwa sana na nini, itakuwaje? Nikamwambia kwa hiyo chagua kufa. Mchungaji wewe, mimi naomba tu niombee vyovyote Mungu atakavyofanya. Mwekea mafuta, nikamwombea.
Amen. Yes.
Siku ile ile nilipomwombea, yule mganga wake kule Tabora amekata moto,
Yes. Amen.
na wasaidizi wake wamekuwa kichaa vichaa.
Amen.
Sasa hivi amepona,
Yes.
kansa imeisha, ni mzima.
Amina.
Kuja kushuhudia sasa imekuwa ni shughuli.
Hapo.
Nasema mchungaji, kwa kweli kwenda kushuhudia pale mbele.
Haya mambo ni aibu sana mchungaji. Usione watu wamefanikiwa nje ya ufalme wa Mungu.
Amen.
Wana tabu sana.
Amina.
Wana masharti mazito.
Amina.
Wanafanya kazi. Yaani pamoja na masharti yote, lakini sio kwamba pesa zinamfuata ndani.
Hapana.
Anafanya biashara.
Amen.
Kwa hiyo kupitia biashara zake ndiko pesa huko zinakopitia.
Yes.
Nani anayekuambia kuna pesa ya bure?
Hapo.